KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Hii hapa ni KASACO Media na leo bana, kama unavyoona mbele ya kamera zako wadogo zangu wamechangamka sana. Tuna mgao hapa wa mchele, sabuni, yani hii hapa ni kwa sababu ya familia Kasako. Familia yote utaiona hapa. Omi, njoo huko Omi, Robert abaki kwanza hapo naye pia aonekane. We njoo, njoo ingie huko aonekane. Kaa kwanza hapo Omi naye aonekane. Sele, acha kustendi na uje kwanza uonekane huko. Hii hapa unaiona. Na we njoo, njoo. Hapo kuna sukari, kuna mchele, kuna nini?
Na unga. Hii ni nini? Maharage.
Sabuni.
Ah, ile kuna ile ya foam.
Maharage.
Nishawaambia humu ndani hii sio depo.
Mimi mwenyewe sijawa na mfuko.
Yaani meneja amekosa mfuko, meneja wa kuwekea mchele.
Kuwekea mchele. Ngoja kwani nipige simu.
Na meneja ameshaingia mpaka store, amekuja mtupu.
Nimekosa mfuko.
Meneja amekosa mfuko, lakini haina shida. Atafungiwa kwenye kitenge, atapeleka. Ndio mudi ambao umechagua kuishi nao leo, si ndio?
Hii muda niliamua tu niishi leo maana jana nimevurugwa.
Kwamba mapenzi yana run dunia.
Ah, sio hata mapenzi. Siku hizi hatufikirii mapenzi. Mapenzi tunawaachia wazungu.
Wakati na sister yangu hapa inabidi nijue machache kutoka kwake. Ulikuja leo. Aya, hebu niambie kwanza, umepangilia mitupio hapa. Meneja mpishe kwanza tumuonyeshe. Meneja mpishe kwanza tumuone. Meneja mpishe kwanza. Yes. Kuanzia juu mpaka chini. Hem, tupatie gharama yake kwa ujumla.
Ah, mimi ni mtu ambaye sivagi vitu vya gharama sana. Sema napenda sana nikivaa ila nguo inakuwa inanitoa hata kama sio ya gharama.
Nywele begani.
Nywele nilisuka kwa 20,000 tu.
20,000. Hii hapa.
Hiyo hapo ni 5,000, chini pia 15,000. Kwa sio hata gharama sana. Jumla 40,000.
Katika uvaaji wako unazingatia nini? Juu, chini, kiatu au kichwa?
Mimi nachozingatia ni kuvaa vitu ambavyo vinaendana tu. Sio kwamba eti sijui nini nini. Najua nikichukua hizi nywele hapa, nikija kuweka hapa, havitotupana sana, eti viachane, hapana. Kwa napenda sana nivae vitu ambavyo mtu anaweza kawa ananiona na ananiigia. Unajua mtaani kwa wagana wanasema eti sijui mbona unavaga nguo za kwako za kwako. It means sitaki vitu vya kufanania na watu. Ndio maana napendaga sana kuvaa vya kwangu vya kwangu.
Haya.
Sasa nikasema tena zingatia kichwa sijui nini, hapana, zingatia vyote.
Na swali langu moja la mwisho la kizushi kabla hujaingia kwenye majukumu yako. Tukiambiwa leo kwamba usifanye kazi, utumie hela uliobaki nao nyumbani, ikiisha ufe, tutakuzika lini?
Mwezi mmoja baadaye.
Poa bwana. Omi, nimemaliza na Oka. Nimlete nani? Update.
Mmojaji na
Update. Wewe mwanangu inakuwa nini?
kama kaa.
Unyama wa kutosha sana.
Kawaida blaza.
Sawa bana, kuna moments kubwa sana inaendelea hapa. Kama familia KASACO Media. How do you feel?
Anajisikia furaha sana bro. Unajua ni wachache sana ambao wanafanya vitu kama hizi.
Au sio?
Matajiri ni wengi lakini wenye moyo kama huu ni wachache sana. Tupo wadogo sana, tunabaki wadogo kwenye hii dunia.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wenye moyo huu.
Na mimi ni miongoni mwa huyu.
Umetinga uzi wa Simba mwanangu vipi?
Uzi mimi sio mpenzi wa vilabu sana vya ligi za Tanzania. Lakini kuna demu wangu mmoja ambaye nilikuwa na date naye, alikuwa mpenzi sana wa Simba, kwa hiyo akawa ameninunulia uzi hapa. Kwa napenda kuvaa sana wakati nikimkumbuka nini ashaenda mtoni.
Okay.
Lakini tushaachana, lakini bado tunawasiliana vizuri.
Kwamba ex yanuni.
Nuni wewe. Nazingatia sana hiyo kanuni.
Sawa, na ni kuchokoze na swali moja. Tukiambiwa leo kwamba tusifanye kazi, tuishi na hela tulio save, ikiisha ufe, wewe tutakuzika lini?
Nitakufa baada ya siku 14. Serious kabisa.
Tuanze kuandaa matanga siku 10.
Nitakufa baada ya siku 14 kwa sababu ndani na 30,000 ambayo inatakiwa kila siku nakula buku mbili. Asubuhi buku, jioni buku. Ndani ya siku 14 nakufa.
Sawa mwanangu, gharama jumla hapa umetinga bei gani?
Uzi hapa ulichukua 10,000, ni uzi tu wa kawaida. Hii ni chambue. Elfu ngapi? 15,000 hii, 15,000. Inakuja ngapi hapo hivyo?
25.
25,000. Kiatu hapa na 15,000. Nimenunua 15,000 Burundi yani kule.
Okay. 40 imekatika.
Na mifuko hii kaka.
Mifuko kaka.
Jero jero 1500.
Poa mwanangu, nimekata hiyo na update. Mhojaji kahojiwa. Namleta Mr. Timberland. Mr. Timberland.
Anza hivyo.
Mwanangu ni mmoja kati ya watu ambao umeongoza sana kutaniwa hapa na familia. What do you feel kwanza?
I feel good.
Hey, sasa.
I feel good bro.
Utani, wewe utani unapokeaje kwanza?
Mimi huwa najifeel vizuri kwa sababu unajua palipo na familia sometimes yani kuwe na utani utani vitu kama na hivyo inaleta hamasa, inaleta upendo, kitu kama na hicho watu tunacheka, tunafurahi. Yeah, hivyo.
Yes, tuna big moment hii hapa. Big, big, big moment hii hapa tunaiona. Boss kaamua kutu bless, okay? Ametu bless vitu vingi sana. Unajua ni mahitaji muhimu ambayo sometimes nyumbani anakuwa hayapo. Linakufundisha nini kwenye maisha yako ya kila siku?
Yaani katika swala kama hili hapa mimi kwa upande wangu inanifundisha kitu upendo, sawa na umoja. Kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekifanya na sio kwamba labda ni mara ya kwanza kwamba amefanya kitu kama na hichi, lakini mimi nimejifeel vizuri na inaleta kitu kama vile upendo, kwa sababu unajua vitu kama na hivi kwa vinafanyika mara kwa mara, sometimes tunakutana kitu kama hichi hapa, nitarudi nyumbani nini, nitapokelewa na furaha. Umeona? Kwa hata siku nyingine kuna vitu vingine hata nikiwa nafanya utasikia kwamba naaga naenda kazini, kumbe sipo kazini, kwa sababu najua kwamba kazini inakuwa ni moja kati ya njia zangu za kupitia kutokana na nini?
Oh, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hapo usiende spidi sana. Yaani hapo usiende spidi sana. Aha, taratibu yani hapo taratibu eh.
Yaani taratibu ni kwamba ni hivi, unajua vitu kama na hivi nikisema kwamba nimetoka hapa nyumbani kwanza napokelewa vizuri, nini baraka kama zote na maza.
Yes. Yeah.
Umeona? Alafu pia na familia.
Okay.
Umeona? Alafu pia sometimes kuna sisi wale ambao unaweza ukatoka nini ukaenda kufanya mambo yako ukazingatia.
Yaani wale tuliobarikiwa.
Ukadanganya kwamba nilikuwa nipo kazini, sometimes wanakuelewa. Umeona? Vitu kama na hivi vikiwa vinafika fika nyumbani sometimes inaleta kitu kizuri sana.
Yeah, na swali moja la kukuchokoza. Alafu unajua nini? Oya, Ushi ndo mwanakasako pekee mwenye tatu na aliyevaa saa. Wengine wote tunatumia simu. Wengine wote tuna simu, wote tuna simu. Lakini okay. Alafu pia ana cheni. Tuambie bei sasa, umetinga bei gani kuanzia hapa mpaka?
Unajua kwa jinsi nilivyovaa hapa, tukipiga hesabu za hapa hapa ni parefu, lakini tukipiga hesabu za mjini sometimes ni bei ya kawaida, labda nianze kupiga kimoja kimoja bei yake, vitu kama na hivyo. T-shirt hapa nimenunua shilingi 15,000. Cheni hapa ni shilingi 10,000. Baadaye kipensi hichi hapa nimekinunua shilingi 20,000. Ndala hizo hapo nimenunua shilingi 45,000.
Na saa
Hii hapa sijui bei yake, hapa nilipewa kama gift, nilipewa kama zawadi. Huwa napenda sana kutengeneza kile kitu ambacho mimi nachokitaka kulingana na jinsi ambavyo mimi mwenyewe ninavyotaka katika kutengeneza muonekano wangu. Ya, kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nawaona wana mitindo vitu kama na hivyo, wakishachora tattoo nini mimi naona kama vile wanapendeza vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa chini nikajifikiria nikasema kwamba nifanye kitu gani ili mradi na mimi nifanye siku moja nifanye kama vile. Mimi nilikuwa naogopa for the first mara ya kwanza kabisa. Lakini ilivyotokea siku nikawa nimepata maokoto nikasema subiri hii hapa hela nitafanyaje na mimi nichore kwanza tattoo. Nikasema sasa nitachora tattoo gani, umeona? Cha kwanza kabisa nikajifeel kwamba niandike Dear Mom, sawa? Nikaa nimeandika jina la yani hapa sio jina la mamangu, yani kuonyesha kama vile kuashiria kwamba nampenda mamangu.
bi mkubwa sana.
Nabii mkubwa ya.
Kwa nini isiwe dingi mwanetu?
Alafu unajua sometimes waga hatujibezi sana kwa dingi kutokana hata pia nampenda mzee wangu. Lakini hatujibezi sana kwa mzee kwa sababu unajua mara nyingi sana ambaye anayekuwa na muda mwingi sana kuwa na mwanao anakuwa ni mama. Kwa hiyo ndio maana sometimes tunatengeneza ukaribu na upendo mkubwa sana kwa mama zaidi hata ya kwa baba.
Yeah, na swali la mwisho la kukuchokoza. Tukiambiwa leo mwanangu tuache kufanya kazi, hela uliobakiza ndani ndo ule, ikiisha unakufa, tutakuzika lini?
Kufanyaje?
Yaani tusifanye kazi, hela uliosave ndani ndo itakuwa hela yako ya matumizi. Ikiisha ufe, wewe tutakuzika lini?
Yaani mimi unanizika hata kesho. Yaani kesho mnanizika. Yaani hata kesho mnanizika kwa sababu unaponiambia kwamba hela ambayo mimi nipo ndani nianze kuitumia leo. Nikisema kwamba nianze kutumia leo kwa matumizi yangu mimi, wewe naimaliza leo leo.
Inaisha leo na kesho tunakuzika.
Acha Mungu. Na kesho mnanizika.
Basi sawa bana. Bana, nimemaliza na Ushi namna hiyo. Nimlete kwako nani? Robert Bandawe. Hey, nakutaka mwanangu. Au Rastafari. Rastaman. Rastaman never die. Hey, jana alipewa jina ambalo alisema ni matusi. Tusilitaje. Inakuwaje mama?
Kama ka yeah, kama Bandawe ama JR.
Nyama. Robert. Robert Bandawe JR. Yamekuwa mengi mbona.
Ni machache tusema JR ni kifupi cha John Robert. Yeah.
Hebu tuna moment ya zile ambazo tumezizoea, by the way sio ya kwanza, lakini mwendelezo wa hizi moments wewe kwako zina sound vipi kwenye maisha yako ya kila siku?
Moment gani?
Hizi hapa, hii
Oh, yeah.
hapa nyuma yako, hii moment hii.
Hii kwanza inasababisha mimi ni smile every day na mpaka hivi nilivyo mpaka sasa. I got a big name in the streets. Watu wananiita, "Yo bro, you got a big name, you know, we didn't know."
Au si
Unajua watu wengi walijua mimi ni Joe Brace. The way walioniona appearance yangu, they think mimi ni Joe Brace. So ile tuseme kama last time tulikuwa uwanjani, watu walivyoniona, watu wengi hawakuamini, hawakujua. Ah, wa mwanangu na wewe. Ah, sasa mimi nini? Kwa kitu ambacho kinakosekana kwangu ni nini? Kwa hiyo mimi naweza kusema ni hii ni moment ambayo kwanza kabisa inasababisha nione kuwa, unajua tunapoanza vipaji kuna watu wengi wanakuwa wanatupiga vita. Ah, mwanangu mnaenda wapi hivyo, hamtafika sehemu, sijui kweni mabodaboda.
mbali vivu wa kulima tu na kusambaza ubuyu.
Unaona hiyo kitu? Alafu ninyi ndio majambazi wa kesho, unaona. Sasa huyu tajiri wetu anatuheshimisha. Na sio kutuheshimisha tu, anasababisha mimi nianze, mimi kibinafsi mimi.
Neus nikimbii.
Anasababisha nijisikie special na nione kuwa sikupoteza time. Muda ambao nilitumia kwa kujifunza, muda ambao nilitumia, muda ambao walinitukana nikaona I'm useless. Kwa sasa naona mimi ni useful. Mimi ni someone big in community.
Au si from zero to hero.
From zero to somewhere.
From somebody, from nobody to somebody.
To somebody. Yeah, of course. Yeah, kitu kaa hicho bro. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama mpaka sasa mimi sijui kilo ya wali imefikia, yani wali kilo moja imefikia shilingi ngapi. Mimi nimefika sokoni tu jana nikasikia ni 2500. Ah, nikashtuka. Alafu mmoja hivi, ah, wewe si unakula wali kila siku nyumbani? Ah, unajua mimi nina kasto fulani hivi.
Maisha ya
Hivi ni vitu kawaida tu. Kwa nimeweka kasto tangia mwezi wa kwanza, kwa hiyo sijui bei.
vipo.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha nione kuwa sijapoteza time na najisikia special sana for now.
Yeah. Oh, ni bei gani from
Kiatu hapa 5,000 tu.
Okay.
5,000, kipenzi hapa 10,000. Alafu hii ya juu, yeah, alafu mimi najua hii sio chini ya 50,000 hapa kwa sababu hizi ni adimu sana.
Visibility. Hii ni big brand.
Yeah, hii ni big brand. Kwa hiyo hii kwanza unaweza ukaipata hii. Ila je kupata yenye nembo kama hii ndo.
Hii unaweza ukapata.
Hii unaweza ukapata.
Unasikia Omi? Hii unaweza ukapata, lakini hii hauwezi kupata.
Sijui unaona. Kwa kipengele kiko hapo. Sasa unaweza ukapata hii na ukazunguka nayo ukatamba nayo.
Ukazunguka nao ukatamba, lakini ina hii.
Sasa itakuwa na hii na hii hapa. Hilo ndo swali. Kwa hiyo ndo maana naweza kusema hapa ni kama 50,000 kwa sababu ukiangalia hata mashine zilizo print hivi vitu hapa. Sio mashine za humu, sio vile ambavyo tumezoea vya mikono. Hii ni special sana. Hauwezi yani kama hizi hapa zimeprintiwa karibu ni hapo Dar es Salaam hapo. Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema hapa. Niseme nimevalia hata laki moja hivi.
Yeah. Swali langu la mwisho la kukuchokoza. Tukiambiwa leo tusifanye kazi, hela uliosevu ndo utumie, ikiisha ufe, utaishi siku ngapi?
Ah. Hela tu. Na ninaweza nikaishi 2 days. 2 days naweza nikasurvive. Then kwa hizo 2 days nikalazwa mahali pema peponi.
Yeah. Yes, bwana, nimemaliza na Robert. Nimemaliza na Robert.
Hivyo njoo kwanza huku kwanza tuanze kwanza hapa.
Nimemaliza na Robert. Kipimo kiko hapa ni
Njoo kae hapa.
kipimo kilichopo hapa.
Kaa hapa. Wala kaweka hapa.
Kipimo kilichopo hapa ni ngapi?
Hapa kilo moja tuna kilo hapo hapo tutakuwa mchele kilo 3, unga kilo 2, sukari kilo 1, sabuni 2, 3,000 hizo bro.
Kipimo. Okay. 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 Sabuni za bei.
Subiri kwanza. Oya, unakinga kamera.
Omi zoom kidogo. Zoom tuone hii hapa.
Sele, umewaonyesha sabuni 3,000?
Sele zoom.
Zitakuwa 2 hizi kwa kila mtu. Watu 13. Hela ndefu sana hiyo.
Hela ndefu sana hii mwanangu.
Nini?
Chukua kiti.
Kuna maharagi pia hapa. Hapa atakuwa kilo 2 kwa kila kiumbe kilio hai cha Kasako TV, Kasako Media, sorry. Kilo 2 na short and clear. Mmoja anaweza kachukua tu hapa, ishapimwa hii.
Akaishi nayo. Mimi naitaka tu hii. Yaani mimi naitaka chapu yani. Oya. Nishakabidhiwa kilo zangu 2 hizi hapa. Hizi hapa mimi nishakabidhiwa tayari. Wakati mgao unaendelea inabidi nimsikilize Charles kidogo. Ameamua kunikimbia. Ewa, Mchungaji kaa hapa uonekane. Ehe. Tumezingatia engo zote, bado tupo kwenye harakati za kumtafuta shehe. Sela alipewa mtihani amefeli. Aliambiwa afunge mwezi huu apewe kitengo cha ushehe, amefeli. Mchungaji, habari ya kwako kwanza?
Salama salama, mzima wa afya.
Mzima kabisa. Ya, leo tunajumuika kwa pamoja kama familia kugawana kidogo kwa ajili ya familia zetu nyumbani, chakula na nini. We kwako unalichukuliaje hili kwanza?
Okay, ni kwamba hili jambo nalichukulia kwa furaha sana, na hali hii inaonyesha kwa ndugu yetu mkurugenzi wetu ni jambo la upendo sana, na hii inaonyesha kwamba ni familia. Na familia huwaga ni upendo, mshikamano, nguvu moja. Ile nimechukulia vizuri sana, nimefurahiwa sana kwa jambo kama hili.
Ya, umechagua kuwa mchungaji, umechagua kuwa mhubiri, mwalimu wa dini. Ni kipi kilikusukuma? Maana vijana wengi wamechagua njia tofauti na uinjilisti.
Okay, ni kwamba najua maisha ya dunia ni bure na ni mafupi. Kama ni mambo ya dunia tumeshapitiemo, lakini mwishoni tu tumekuja kuamua kwamba tuachane nayo, tuingie kwenye nyayo za Mungu. Ndio.
Ya, nina swali moja la mwisho. Mimi sitakuuliza mambo mengi, wewe ni mchungaji. Hivi ikitokea hukumu leo kwa mfano, umeangalia bango la kwenda kuzimu na bango la kwenda mbinguni. Sasa jina lako limeandikwa kwenye bango la kwenda kuzimu. Unadhani utakuwa umezingua wapi mchungaji?
Okay, ni kwamba kwa gisi ninavyoishi na Mungu wangu, sidhani kama jina langu inaweza ikawa kwenye bango la kwenda kuzimu.
Okay.
Kwa gisi ninavyoishi na Mungu wangu, si ajabu unaweza ukanikuta mimi ndio na hukumu watu pale.
Au si? Sawa Mr. The Boy ndo huyo hapa. Ewa namuoneni The Boy. The Boy promoter.
Ndo mimi.
Mambo vipi mwana?
Safi brother.
Mzima.
Mzima.
Leo tunachukua chochote hapa kutoka kwa boss.
Ndio.
Wewe umechukuliaje kwanza?
Ah, furaha sana tu bro. Nimefurahi sana.
Okay.
Ndio.
Na hizi moment tumeendelea kuzishuhudia kama wanakasako, kama familia. Unadhani huko mtaani sasa watu wanakuchukuliaje unapokusanya kitu kama hiki unapeleka nini?
Nichukulia mimi nishakuwa mtu mkubwa sana. Ya, wanafikiri kwanza kazini kwangu sihangaiki na chochote.
Yeah.
Nitakachokipenda nakipata. Kwa hiyo ni lazima watanipa heshima yangu.
Yeah.
Ya, na pia wataipa heshima ofisi yangu Kasako T. Ya.
Yes. Tuangalie ulivyovaa sasa kuanzia juu mpaka chini. Tupe bei. Mtu wa pili kuvaa saa kwenye familia ya Kasako huyo hapa. Tuanzie juu kwenda chini.
Kuanzia juu nafikiri Kwa juu ni 8,000.
Okay.
Yani 8,000 ni bei ya jumla. Ninuaga zilikuwaga nyingi kwa niaba ya sherehe. Ila kwa chini ni 30,000 hapa.
Mkanda,
Mkanda huu unakuwaga ni 5,000.
saa,
Saa nayo pia 5,000.
kiatu.
Hichi hapa 30,000.
Au sio? Kwa hiyo umepiga umeua kama laki hivi. Oe, nipe tu. We kijana, nipe tu. Hata usiogope. Yaani we nipe tu. Usishangae. Yes, na swali moja la kukuchokoza.
Ndio.
Tukiambiwa tusifanye kazi, hela uliosave mwako ndo utaitumia, ikiisha unakufa. Unaamini utakufa baada ya siku ngapi?
Blaza. Baada ya kufa. Unajua kufa ni kitu chengine, ila kisema matumizi ya hela ni lazima tu tuna balance hata kwa siku 100, mradi siku ziongezeke.
Sawa wanangu, mimi sina mbaya. Nimemaliza na The Boy. Namtaka nani? Omi. Omi yuko wapi? Omi ananikimbia. Omi ananikimbia, sijui kwa nini. Meneja utaongea naye wa mwisho kabisa. Yaani mwishoni mwa story. Mwishoni kabisa. Bwana Naomi Khan Kikofia aka Baba Khan ndo yuko hapa. Nikimaliza na Omi namleta kwako Sele Mwamba. Amezoea sana kujificha. Sele na sio Sele. Huyu ni Omi. Jamani, Omi yule tunayekuwa tunamsema sema kila siku. Hebu muoneni basi. Mabibi na mabwana. Pita. Pita. Pita mdogo wangu, kuwa huru. Mabibi na mabwana, namleta kwenu Omi. Namleta kwenu Omi Khan Kikofia. Inakuwaje mwana?
Fresh kama kawa mzee.
Mzima. Harakati vipi?
Da. Tunasebenza tu mdogo mdogo mkisi.
Umeshikilia sabuni mwanangu.
Hayo unaona ngoma hii hapa.
How do you feel?
I feel so good, man.
Fantastic man.
Au sio? Ah, Kiingereza unajua Kiingereza nacho sio cha kwetu.
Yeah, ngoja kwanza hapo kwa Kiingereza. Unajua kila mtu anakuwa na ka Kiingereza fulani ka kutumia kama silaha. Wewe cha kwako ile silaha yako ya Kizungu unatumia Kiingereza gani?
Kiingereza. Don't give up.
Yes bana, hizi ni moment ambazo tumekuwa tukizi experience kama familia.
Hey.
Hizi ni moment ambazo tunakuwa tunazi experience kama familia ya Kasako. Mara nyingi zinatokea hizi. Wewe kwako zinamaanisha nini kwanza?
Mimi kwanza naweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa.
Okay.
Na Mungu ni fundi na Mungu hakosei kwa kila anachokifanya, kwa sababu Mungu anapokutoa sehemu fulani na kukuweka sehemu fulani, ujue umepiga hatua.
Yeah. Yeah.
Mimi kitu ambacho kinapitika kwenye familia ya Kasako TV, naweza kusema eti Kasako TV, Kasako Media, naweza kusema ni kitu cha maajabu sana, kwa sababu ni kampuni nyingi ambazo hazifanyi hivi vitu, lakini msimamizi na mwanzilishi yeye anaona kwamba inafaa kuweka pamoja wanafamilia na kuwapa kitu, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza upendo mkubwa kwenye tuseme kwenye kundi la watu. So kwangu naweza kusema kwamba ninajifunza kitu kikubwa kutoka kwa msimamizi wetu mkuu. Yeah.
Hivi bei gani umevaa kuanzia kofia mpaka kiatu?
Kofia hii ni kutoka Arusha kwa wale wahuni, wale wadudu
Wadudu. Wadudu wamekubless kofia.
wamenibless kofia hii nayo.
Kwa hiyo vipi, we ni mdudu?
Mimi ni mdudu lakini sio mdudu ule wa ndani ndani.
Sio certified mdudu.
Kwa kofia 5,000 hapa, 20,000.
Yeah.
Kitambaa cha nacho nimeblessiwa na mtu wangu kidogo hapa awali.
Yeah.
Kitabu kuangalia hapo nina kitu kangu kwa kitambulisho ambako naweza kusema unakaona.
Kakuringishia mtaani.
Kwa hiyo kama unaniroga mlambo fresh, mtela fresh yaka hapa ninako. Kwa ujumla naweza kusema ni kama 30,000 hivi.
Yeah, okay. Unazingatia nini kwenye kuvaa suruali, t-shirt, kiatu au kofia?
Kwanza kitu ambacho nakizingatia nguo kubwa kubwa. Si unaona nimevaa hivi ila inaniboa, sipendi kuvaa nguo zinazonibana. Napenda zile nguo kubwa kubwa kwa sababu si unaona nilivyokonda. Kwa hiyo nikivaa nguo ambazo zimenisogelea kuna jinsi gani nitakuwa na muonekano fulani kama
Unasafiria nyota.
nasafia yote. Hivyo yani.
Anyway, kuna swali moja la kizushi, la kichokozi. Tukitangaziwa kwamba tusifanye kazi duniani, kila mtu atumie hela aliyosave na ikiisha ndo afe, wewe utazikwa siku gani?
Wakitangaza leo leo na hiyo sheria ikaanza kufanya kazi leo leo.
Na unazikwa leo leo.
Kesho asubuhi mimi nazikwa. Yaani kesho asubuhi mimi nazikwa hiyo kesho asubuhi. Yeah.
Wewe sawa mwanangu, mimi sina la ziada. Nikutakie tu majukumu mema. Bana, nimemaliza na Omi. Namtaka Chazi. Namtaka Chazi Msambia. Chazi Msambia huyo hapa
Hi guys.
alinitapa sana, anisifu sana siku ya mechi ya Hodari. Big up sana mwanangu. Mambo vipi?
Shwari, vipi?
Kwema.
Za kudamshi.
Sawa. Unajisikiaje kuhojiwa?
I say, ndo mara ya kwanza. Walikuja Didas TV. Walikuja Didas TV tukafanya, wakaja Doshvele. Yeah. Kwenye uwanja wa Diwani pale. Tukafanya. Tena na nyinyi mnanifanyia vizuri.
Auzi.
Vizuri sana.
Yes bana. Ni tupo kwenye tukio la kifamilia ambalo tunajaribu kushare shukrani, yani tunashare kile kidogo ambacho bosi amejaliwa kupata. Kwa hili jambo nalichukuliaje kwanza?
Hili jambo linaonyesha alama fulani na hata watu wengine wangejaribu kuliiga hili. Hata kwenye TV zingine, hata kwenye baadhi ya familia wajaribu kuliiga, maana uwaga linaitisha watu wote kwa pamoja, afu mnafahamiana, mnajuana, mnakula kwa pamoja. Hata Yesu aliweza kulifanya kipindi bado hajafa. Yeah, uwaga ni kitu kizuri kinaweka watu pamoja yani. Yeah.
Yes bana. Umevaa bei gani kuanzia mguuni mpaka kwenye kofia?
Kofia bwana, hii ni kama sare lakini bei yake ni 7,000 kofia. Yeah. Hichi kitambulisho hapa
Bei sasa.
kwa bei yake siwezi nikafahamu, maana mpaka na usafiri ya hapo siwezi nikafahamu. Ila t-shirt hapa 10,000. Yeah. Hii pensi hapa 25,000. Alafu Alpine 70.
Bei yake inajulikana.
Inajulikana. Kwa hivyo hata nikiingia bungeni na wananiruhusu.
Ulijisikiaje mwanangu kuangusha misimbazi 7? Pa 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 pa.
Mimi miguu yangu bwana nikivaa hizi yebo siku mbili tu linachanika. Sasa hizi zingine ndala zingine za kawaida ni wiki moja. Sasa kwa naambia hamna hivyo unaharibu hela, chukua Alpine. Nikaona jaribu, ngoja kwanza nijaribu. Sasa hivi na miezi mitatu na tayari kimekwisha anza kupea. Kisha chanika chanika hapo nataka.
Kwa hiyo kuna 70 nyingine sasa inahitaji.
Sasa hivi naiandaa. Hata nitatokea hapa Kasako.
Sawa bwana. Swali langu la mwisho. Tukiambiwa tusifanye kazi, hela uliohifadhi nyumbani uitumie, ikiisha unakufa. Wewe utaishi siku ngapi?
Peke yangu mimi na familia nzima.
Wewe tu, yani wewe kwanza.
Da, mimi navuruga hela sana jamaa. Ndo mimi sinaga akiba. Ni leo leo. Tayari nazo mbili.
Kwa hiyo baada ya tangazo unakufa.
Yaani baada tu hata kutoka tu hapa tayari. Marehemu ule wimbo tayari wameshaimba.
Mimi leo.
Tukutane paradiso.
Basi sawa mshikaji wangu, asante sana kwa muda wako. Bana, aliyebaki ni shehe aliyefeli, shehe wangu aliyefeli, Sele nakutaka. Sele ambaye nilimpa mtihani wa kufunga wiki ili mimi nife, yeye afunge siku 7. Amefeli. Kwa hiyo ameniongezea maisha. Sele Mwamba nyuma ya kamera. Leo amekuwa mbele ya kamera. Wewe unajisikiaje?
Ah, fresh tu.
Kuwa mbele ya kamera zile.
Nimejisikia vizuri sana kabisa. Yeah.
Hebu tuambie mwanangu, unajisikiaje kwanza kuona Ili tukio kwanza.
Tukio kama na hili nimeliona ni kitu kipya sana kwangu na nimeshukuru kwa yule ambaye amefanya hivi. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki kabisa. Ya maana sio TV zingine wala media zingine ambazo zinafanya vitu kama na hivi. Maana huyu ni mtu yeye mwenyewe tu kambini Nyarugusu.
Bosi mwenyewe.
Bosi mwenyewe tu.
Bosi kubwa.
Maana yeye tiketi yake ya kwenda mbinguni tayari imeshakuwepo.
Yaani nafasi yake ipo.
Ipo kabisa, tumeshamwandalia.
Au si? Sawa, hebu niambie umependeza by the way. Kuanzia juu mpaka chini umevaa bega.
Kofia hapa ni 15,000 inajulikana. Hii hapa ni 18,000. Hapa chini ni 6,000.
Oh, kiatu.
Kiatu ni 25,000.
Da, umepiga mwingi bwana.
Yeah.
Okay. Hivi uliwahi kuzani siku moja kwamba utasimama mbele ya kamera hivi kwa juu?
Sikuzani kabisa. Sikuzani.
Hebu tupe uzoefu sasa. Wanapata tabu kiasi gani wanaojiwa?
Wanaojia watabu ambao wanapata. I say, bale sio jambo rahisi.
Kujibu maswali.
Maana wale ni kama vile tuwapatie maua yao fulani hivi.
Au si? Hivi ukiambiwa sasa ushift utoke kwenye kamera uje mbele ya kamera utakubali?
Tuone. Yeah, naweza nikakubali. Yeah.
Sawa bana. Na swali langu moja la kizushi hapa. Tukiambia tusifanye kazi, hela uliosevu ndo ule, ikiisha unakufa. Wewe utaishi siku ngapi?
Blaze, sijui pesa zenyewe ambao nazo na ndo hizi hapa. Oya.
Yaani utajiri wako wote.
Hizi ndo pesa ambazo mimi naishi nazo ndo hizi.
Huyu bwana ataishi maisha marefu.
Maisha
Yaani huyu ana maisha marefu. Ishara, huyu ana siku 30 za kuishi.
ndo hizi.
Ishi siku ngapi?
Peke yangu mimi na familia nzima.
Wewe tu, yani wewe kwanza.
Da, mimi navuruga hela sana jamaa. Ndo mimi sinaga akiba. Ni leo leo. Tayari nazo mbili.
Kwa hiyo baada ya tangazo unakufa.
Yaani baada tu hata kutoka tu hapa tayari. Marehemu ule wimbo tayari wameshaimba. Tukutane paradiso.
Basi sawa mshikaji wangu, asante sana kwa muda wako. Bana, aliyebaki ni shehe aliyefeli, shehe wangu aliyefeli, Sele nakutaka. Sele ambaye nilimpa mtihani wa kufunga wiki ili mimi nife, yeye afunge siku 7. Amefeli. Kwa hiyo ameniongezea maisha. Sele Mwamba nyuma ya kamera. Leo amekuwa mbele ya kamera. Wewe unajisikiaje?
Fresh tu.
Kuwa mbele ya kamera je?
Nimejisikia vizuri sana kabisa. Yeah.
Hebu tuambie mwanangu, unajisikiaje kwanza kuona hili tukio kwanza?
Tukio kama na hili nimeliona ni kitu kipya sana kwangu na nimeshukuru kwa yule ambaye amefanya hivi. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki kabisa. Ya maana sio TV zingine wala media zingine ambazo zinafanya vitu kama na hivi. Maana huyu ni mtu yeye mwenyewe tu kambini Nyarugusu.
Bosi mwenyewe.
Bosi mwenyewe tu.
Bosi kubwa.
Maana yeye tiketi yake ya kwenda mbinguni tayari imeshakuwepo.
Yaani nafasi yake ipo.
Ipo kabisa, tumeshamwandalia.
Au si? Sawa, hebu niambie umependeza by the way. Kuanzia juu mpaka chini umevaa bega.
Kofia hapa ni 15,000 inajulikana. Hii hapa ni 18,000. Hapa chini ni 6,000.
Oh, kiatu.
Kiatu ni 25,000.
Da, umepiga mwingi bwana.
Yeah.
Okay. Hivi uliwahi kuzani siku moja kwamba utasimama mbele ya kamera hivi kwa juu?
Sikuzani kabisa. Sikuzani.
Hebu tupe uzoefu sasa. Wanapata tabu kiasi gani wanaojiwa?
Wanaojia watabu ambao wanapata. I say, bale sio jambo rahisi.
Kujibu maswali.
Maana wale ni kama vile tuwapatie maua yao fulani hivi.
Au si? Hivi ukiambiwa sasa ushift utoke kwenye kamera uje mbele ya kamera utakubali?
Tuone. Yeah, naweza nikakubali. Yeah.
Sawa bana. Na swali langu moja la kizushi hapa. Tukiambia tusifanye kazi, hela uliosevu ndo ule, ikiisha unakufa. Wewe utaishi siku ngapi?
Blaze, Sijui pesa zenyewe ambao nazo na ndo hizi hapa. Oya.
Yaani utajiri wako wote.
Hizi ndo pesa ambazo mimi naishi nazo, ndo hizi.
Huyu bwana ataishi maisha marefu.
Maisha
Yaani huyu ana maisha marefu. Ishara, huyu ana siku 30 za kuishi.
ndo hizi.
Ana siku 30 za kuishi.
Maana asubuhi
Ana wiki mbili.
Ana wiki mbili na yeye.
Wiki mbili za asubuhi buku, jioni buku.
buku, jioni buku.
Mimi na yeye tunaishi sawa.
Eh bane.
Hapana, tofauti ni kwamba yeye anatembea na maisha yake.
Siku 10 na
Mimi maisha yangu nimeacha
anatembea
Unajua nini?
nyumbani.
Mtaani kwetu wezi ni wengi. Ndio maana umeona na kesi yangu nimeamua mimi mwenyewe.
Unatembea na maisha yako.
na utajiri wote. Utajiri wake wote ameamua kutembea nao hapa.
Yeah.
Sawa mwanangu, mimi nikupe big up sana. Karibu sana mbele ya kamera, msalimie sana the boy.
Blaza na wewe.
Meneja bado yuko busy, ndio tunafunga nayo mjadala. Bana, umeona tabasamu mbele za watu, umeona watu wakiwa wamefurahi, watu wana shine. Tabasamu lote hili limeletwa kwako, si mwingine ni bosi mwenyewe Kashindi Chile Baba Feza. Tumempa maua mengi sana na saluti nyingi sana, azidi kubarikiwa daima. Kuna mtu mmoja amejificha nyuma ya watu. Nei, njoo hapa, acha kunikimbia mshikaji wangu, mbona unanikimbia? Nei, mbona unanikimbia mwanangu? Mambo vipi kwanza?
Poa.
Hivi unajisikiaje kwanza kuhojiwa? Maana wewe umezoea kuhoji. Haya, wewe unajisikiaje?
Kama naona ugumu fulani hivi, uoga namna gani, vipi watu uoga wanaogopa kamera, mimi ndo nahisi vile.
Tupe uzoefu. Unaowahoji hapo unahisi wanakutanaga na changamoto ipi?
Kwanza aibu kwanza, kitu cha kwanza, afu kutetemeka.
Wewe unatetemeka mwanangu.
Sasa wewe ni mikono kabisa.
Ngoja tuone. Kweli mbona pete mwanangu?
Pete ya uchumba hii.
Tena ya ndoa. Yaani sio ya uchumba, yaani ya ndoa. Jamani huyo amewaiwa tayari, si mnaona?
Mke wa mtu jamani, mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Mke wa mtu mimi.
Mke wa mtu. Zoom kabisa, mke wa mtu. Omi, mke wa mtu zoom.
Mke wa mtu jamani, mke wa mtu.
Kaolewa huyu.
Nimeolewa.
Vipi hii moment kwenye chakula chetu? Kwenye chakula chetu tunachokipokea leo hapa. Wewe unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha sana kwa sababu ni vile tu watu huwa hatuongei mambo ambayo tunapitia manyumbani kwetu, lakini amefanya kitu kikubwa sana.
Au si?
Yeah. Yaani ametutoa mbali sana maana ni basi ni siri yangu tu nabaki nayo moyoni.
Acha kabisa. Sawa, ngoja nikuulize swali moja. Hapana. Bei. Mimi nilikuwa nimesahau bei.
Hapa. 300,000 tu hapa, bei ndogo sana, 300,000 tu juu chini hapa. Bei ndogo sana tu hiyo. Yeah, 300,000 yani.
300,000. Hereni.
Hii hapa 50,000.
Cheni.
Cheni. Cheni hapa ni 120,000.
Au si? Yaani umeupiga mwingi, umeupiga wa kutosha.
Ya bado pete yenyewe ndo usiseme kabisa. Hii hapa nimechukua 60,000.
Pete sasa, au si?
Yeah.
Swali langu la mwisho.
Ndio.
Tukiambiwa tusifanye kazi, hela uliyosave kwako ndo uitumie, ikiisha unakufa. Utaishi siku gani?
Isemie hapa hapa tunakufa hapa.
Baada ya tangazo.
Na dedi kabisa na danja hapa hapa yani kwa kweli.
Au si?
Yeah. Okay.
Asante kwa muda wako.
Okay, asante.
Okay bana. Ndo tumemaliza. Ndo tumemaliza kwanza na msubiri meneja amalize majukumu tufunge mjadala. Tabasamu hili limeletwa kwako na si mwingine ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa makampuni ya Kasaco Media, Kasaco Movie. Yote hayo amefanya na amezidi kuleta tabasamu kwa kutuletea ligi babu kubwa ambayo katika historia ya mkoa wa Kigoma tokea mkoloni hamna refa amewahi kupiga filimbi na wireless microphone, lakini ndio hivyo kaileta. Na stay tuned, mambo ni mengi, muda unatosha sana kuyafanya yote. Kuwa makini. Mimi naitwa Raston, watoto wa mjini wanapenda kuniita DRX. Ishi sana.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.